Basi ni wakati mwingine tena nimewakaribisha katika hii channel yetu. Natumai ya last time mlienjoy na mlibarikiwa, na hii ambayo tumeleta siku hii ya leo, naomba tu muweze kutufuatilia, naomba tu muweze kulike pia ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kabla sijaenda mbali, nilikuwa naomba tu tuweze kuomba kwa pamoja ili tuweze kufungua. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tumekuja mbele zako Bwana wa majeshi. Bwana, tumekuja mbele zako jioni ya leo Bwana, tunakuomba tu Bwana uweze kutulinda, Bwana uweze kutupa neema, Bwana uweze kutupa kibali. Angalia hata watazamaji ambao Bwana wanatuangalia masaa haya Bwana wa majeshi, na kuomba tu Bwana uweze kuwapa neema, Bwana uweze kuwainua, Bwana uweze kuwabariki Bwana, ili neno ambao Bwana litakapotoka kwa mtumishi wako Bwana liweze kugusa yule mama, liweze kugusa yule baba, yule kijana, hata yule msichana Bwana liweze kumgusa tu. Yule mwingine Bwana ambaye ni mgonjwa kwa hospitali Bwana anasikia akiwa hospitalini Bwana, naomba tu ili neno litakapotoka Bwana katika kinywa cha mtumishi wako Bwana liweze kumjenga, Bwana liweze kumpona katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba tu Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, Bwana naomba uweze kuandaa watu wako Bwana, ili Bwana wa majeshi tuweze kuenda pamoja hadi tutakapomaliza salama. Tutaliinua jina lako zaidi na zaidi Bwana wa majeshi, kwa kuwa Bwana hii mbegu ambayo Bwana inapandwa kwa watu wako, najua Bwana inaenda kuzaa, najua Bwana inaenda kubariki watu, najua Bwana inaenda kuinua watu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe Bwana wa majeshi, upewe sifa kwa kuwa wewe unaweza yote, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Asante kwa maombi.
Asante. Masaa haya naomba tu niweze kupatia mke wangu nafasi ambapo ni Minister Philin. Naomba niweze kumpea nafasi aweze kutuongoza katika kipindi na yale ambao ametupangia siku ya leo. Karibu sana.
Asante, asante kwa mara nyingine tena. Wapendwa na wasalimu katika jina la Yesu. Ni jioni nyingine njema Mungu ameiandaa. Shalom, shalom. Naamini mmeshinda vyema. Mungu amewalinda na amewahifadhi kwa makusudi yake. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameiandaa, basi tukafundishane, tukanene kwa pamoja na tukasimuliane ukuu wa Bwana ambao ameweza kuyatenda katika maisha yetu. Ni Minister Philin. Karibu, tunapatikana pale YouTube under Minister Philip Channel, Minister Philip Kengura. You like, you subscribe, you follow us, tusome pamoja na tuelimishane. Basi Bwana wabariki tunapoenda leo kuangalia topic yetu ndogo tu, I am tired in this situation, ama nimechoka katika hii hali niliyoko. Umechoka katika hiyo hali uliyoko. Basi mpendwa, je, upo katika hali gani? Upo ndani ya hali gani? Ni hali gani hii ambayo umekaa ndani lakini ni kana kwamba you are in a comfort zone, lakini kwa kweli ni kuwa hali si nzuri, mahali ulipo si pasawa, ile unayopitia si nzuri, hicho kipindi ulichoko ndani yake si kizuri, lakini wewe unakichukuliaje ama umeelewa nini katika hiyo kipindi ambayo uko ndani? Basi mimi nataka nikuambie hivi masaa haya ama jioni ya leo, majira haya, choka katika hiyo hali ulio nayo, choka ndani ya hiyo hali yenye uko nayo, choka ndani ya hayo magonjwa, choka ndani ya huo umaskini, choka ndani ya huko kuhangaika, choka na uanze kukataa hiyo hali katika jina la Yesu. Choka na utoke katika hiyo hali, ikatae, uchukue hatua ya imani, uanze kuiondokea hali ambayo uko ndani, hali ambayo imechokesha, hali ambayo umeshaichukua mpaka umeifanya ni kama ni sehemu yako ya maisha.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hali ambayo Yaani umesema mpaka umezoea, nishaanza kuumwa na ile kichwa yangu, ni kama ile tumbo yangu inarudi tena. Mimi hata hizi shida mbona nilizizoea? Yaani umeshazoea. No, walk out of that situation, move out of that situation, go and meet your destiny connector.
Amen.
Move and meet your, toka uende ukakutana na kusudi la maisha yako. Toka kwa imani, anza hiyo safari. Toka hapo mahali ulipo, toka hapo mahali ulipopazoea, toka katika hayo maumivu uliyoyazoea. Choka na hiyo hali mpendwa, katika jina la Yesu.
Amen.
Choka na kunyanyazwa, choka na kuumizwa, choka na kuonewa. Chukua hatua ya imani ndiposa ukafunga mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapo watu ambao walikaa na wakazoea hali zilizo ngumu, wakazoea maumivu, wakazoea magonjwa ya kuumiza, wakazoea magonjwa yenye yamedhoofisha afya zao, ya kwamba mimi mpaka nikunywe madawa ndiposa niweze kuamka kesho. Hali zingine wapendwa, tuinuke na tukatae kwa imani katika jina la Yesu. Tunapoangalia maandiko, wapo wakoma wanne leo kwamba katika nchi ya Misri. Watu wale ni baadhi ya wakoma wengi waliokuweko katika ule mji. Nyakati zile, wakati mtu ulikuwa ukishikwa na ugonjwa wa ukoma, ulikuwa unatengwa, ulikuwa hautangamani na jamii, ulikuwa hutangamani na ndugu. Katika ule ukoma wao, mji wa Israeli ukapigwa na njaa. So kama watu wenye wako kwa nyumba na afya zao wanashindwa kula, ni nani angelikumbuka mkoma mwenye alishatengwa akampelekea kitu ya kula? Wakawa wapo katika hali ngumu. Kwanza, hali ya kutengwa. Pili, hali ya kudhalilishwa na jamii. Tatu, hali ya kuachiliwa mpaka hata na kusaulika. Wakaichukulia kama ni sehemu yao ya maisha, wakaichukulia ni kama hali yao ya kawaida. Siku moja njaa ikawazidi, maana ndugu na jamaa walishawasahau katika hali yao. Wakasemezana, hapa tulipo ndipo sasa tuko peke yetu, chenye tunakisubiri ni kifo tu. Hapa tulipo tukiendelea kukaa, njaa itatuua. Tukienda tukivamia lile kambi la Washami, huenda pia wakatuua. Basi na tuende. You risk. If I perish, I perish. If I survive, I survive. If I make it, unaamua na unachukua hatua ya imani. Wale Washami wanne wakachukua hatua iliyokuwa ya imani kuu. Wale wakoma wakatoka wakalielekea kambi la Washami. Tuelekee pale. Kama ni kufa, tayari hapa tuangoja kifo. Ikiwa watatuua, ingekuwa tungekufa tu. Wakachukua hatua, wakaanza kuiendea kambi ya Washami. Kabla niendelee kuzungumzia pale, mpendwa, ningependa kurudisha kwa Minister Philip atusomee maandiko kidogo tu ili nikuelezea ama tuelewane zaidi ni vipi unasubiriwa uchukue hatua from your comfort zone ndio ukutane na yale Mungu amekuandalia mbele. Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 mpaka pale Roho wa Bwana atamuongoza.
Amen.
Karibu.
Amen. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 tuanzie 3. Wafalme wa Pili 7 tunaanzia 3. Biblia inasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mchini, mchini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Nasoma mstari wa 5. Basi wakaondoka Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Nasoma 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi na kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaachiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri, wache wapigane nasi. Nasoma 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kugali giza bado, wakasiacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Nasoma 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Nasoma 9. Ndipo wakaambiana, mbona haya tufanyayo si mema? Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. 10 nasema, basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huku, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. 11. Na mabawabu wakaita wakaambia watu wa nyumba ile. Nasoma 12 na ndio ya mwisho. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mchini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mchini. Amen.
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 Amen, amen. Asante sana kwa neno mtumishi Minister Philip. Bwana azidi kukubariki zaidi na zaidi. Basi unapoangalia pale Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 pale, utachukua muda wako mzuri tu utasoma kuendelea kama vile mtumishi amesoma. Maandiko yanasema kwamba wale watu wakawa wametengwa na wamekaa katika hali yao ya upweke wakiwa wanne. Watu waliokuwa na ukoma ni watu ambao hawakutangamana na wenzao, maana katika maandiko ama katika kadri zao nyakati zile walichukuliwa kama watu waliolaaniwa. Kwa hivyo walitengwa, hawakukaa pamoja na jamii. Napenda watu hawa maana walichukua imani, wakaliendea kambi la Washami. Tazama jinsi ambavyo Mungu anasubiri uchukue hatua tu, halafu akaimarishe hatua zako. Watu walioshikwa na ugonjwa wa ukoma huwa hawana hizi vidole. So imagine watu kama wale kutembea na kishindo kikubwa mpaka kufanya wanajeshi kambi nzima Kutembea. Tazama ni jinsi gani Mungu alivyoimarisha hatua zile. Kwa wanajeshi wa kambi la Washami walisikia ni kama kuna kuja mirindimo ya farasi, wana vita ambao wamefika na magari zao za vita na farasi zao za vita. Washami wakaambiana, bila shaka mfalme wa Israeli amechukua jeshi la Wahiti waje watushambulie. Mpendwa, nataka nikwambie, Mungu anasubiri uchukue hatua tu. Mungu anasubiri uchoke na hiyo hali ulio nayo. Mungu anasubiri uanzishe hatua moja, zitakazofuata yeye ataziimarisha. Mungu anangoja uanze. Nami nakusihi kwa jina la Yesu, choka katika hiyo hali, choka ndani ya hiyo hali ulio nayo. Anza padogo, anza popote, anza chini, anza na Mungu. Ndipo utakapofikia yaliyowekwa mbele, ndipo utakapofikia yenye Mungu amekuandalia mbele. Kama wale wakoma wanne hawangeinuka pale, hawangeondoka mahala pale, tazama njaa ingewaua. Ona vile ambavyo wamevamia kambi la Washami na wameleta chakula mpaka kwa jamii yao wamekula. Tazama mwisho wao umekuwa mwisho mzuri, maana walichukua hatua. Kiendelea pale, siamini ama sikuelewa ya kwamba baada ya wale watu kuwaitia watu wa kwao chakula, siamini kama walitengwa tena, walidhaminiwa wakawa watu wa muhimu. Nataka nikufundishe nini ama nikufahamishe nini mpendwa katika Kristo? Wapo watu wanaosubiri wewe uchukue hatua. Wapo watu wako nyuma yako. Wapo watu wanaokutazamia wewe. Ni ajabu wewe ambao unatazamiwa ama wewe ambao umekaa ni kana kwamba unategemewa, umeridhika in that situation that you are. Yet there is people looking at you. There is people who are waiting for you to take a step. There is people who are looking for you to start up so that they can come after you. It's so unfair ama it will be so very bad ikitokea ya kwamba wewe umeridhika katika ile hali ulioko. Ndugu zako nyuma wanakutazamia, jamii yenu inakutazamia inahangaika, ndugu zako wanakutazamia wanaumia, wazazi, jamii yenu ipo katika shida, nawe ndiye Mungu amekuweka uchukue hatua. Ndiwe Mungu amekuweka uondoke tu pale mahali ulipo, ili nao kutoka nyuma waweze kufunguliwa, ili nao kutoka nyuma waweze kufanikiwa. Inua hatua ya imani, paondoke hapo mahali ulipo. Get tired of the situation. Move. Paondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakapotoka katika hiyo hali ulioridhika nayo, utakapotoka katika hali ya kunyanyazwa, mbele ndipo Mungu amekuandalia mambo makubwa. Utakapoinua imani ya kusema ya kwamba ugonjwa huu na ukataa, shida hizi nazikataa, yote haya nayaondokea, Mungu nisaidie niondokee hili, basi Mungu atakusaidia kuondoka katika lile. Lakini utakapokaa na kuridhika, utakapokaa na kukumbatia ile hali na kuifanya ni kana kwamba ni sehemu ya maisha yako, basi utabaki vile vile. Na kusihi katika jina la Yesu, choka ndani ya hiyo hali ulio nayo, ikatae. Kataa umaskini. Maandiko yanasema Baba yetu ndiye mumiliki wa vyote. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba tutayakula mema ya nchi. Basi ni lazima Bwana atuachilie baraka mikononi mwetu. Umaskini ni mbaya. Kataa umaskini. Toka ndani ya umaskini. Chukua hatua ya kupinga umaskini mpendwa. Ugonjwa si sehemu yetu. Magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya kurushiwa, magonjwa yasiyo, hakuna laana katika nyumba ya Yakobo. Basi kama wewe ni mteule, basi kama wewe ni mtumishi wa Mungu, basi nawe nakusihi ambaye unatazamia ama umekusudia kumpokea Kristo katika maisha yako, tuinuke wote kwa pamoja, tuondoke katika hii hali tuliyo nayo. Tuchukue imani, tuondoke, tuenende pamoja na Kristo. Basi nimalizie hivi. Chukua hatua. Haijalishi pale utakapoanzia, anza na imani, anza na Mungu, anza na Bwana, anza na Bwana Yesu Kristo. Anza chini, anza padogo, usiudharau chochote ambacho mkono wako utashika.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 pale Mungu amesema, nami nitaibariki kazi ya mikono yenu, chochote mtakachokishika kitabarikiwa, mwingiapo mtabarikiwa na mtokapo mtabarikiwa. Basi kama hautaanza na hautakuwa chochote mikononi mwako, Bwana atabariki nini? Pendwa, na kutia moyo vile vile na kuchallenge. Get out of your comfort zone. Let us move together in faith. Tuenende kwa pamoja, tuondoke katika pa mahali tulipopazoea, tuondoke katika shida, tuondoke katika kudharauliwa, tumtazamie Kristo. Tuanze na imani. Hapo ulipo, hiyo hali umeizoea, imekuumiza, umelia, umeteseka, umehangaika, mpaka sasa umesema tu hapana. Inuka tena kwa jina la Yesu. Jitie nguvu, ukaanze tena, iondokee hiyo hali, usiruhusu ikumalize. Inuka upate ushuhuda, ondoka katika hiyo hali uliyoizoea na ukaifanya kama sehemu ya maisha yako. Choka nayo, choka nayo, choka nayo katika jina la Yesu. Ukichoka nayo, ukikataa, ukidenounce, basi itakuondokea. Bwana akubariki. Bwana akutende mema, mpenzi mtazamaji, hadi tutakapokutana tena, Mungu akiwa ametuandalia siku ya Thursday, tutakuwa live, tutakutana pale, jiunge pamoja nasi, tusimulie ukuu wa Bwana. Kiendelea kupangia siku takayo washuhudia shuhuda wa maisha yangu na yale ambayo Mungu ameyatenda. Siku moja tutazungumzia ile, na hakika mtaona kwamba Mungu ni mkubwa na ukuu wa Kristo katika maisha yetu. Bwana wabariki, tuzidi kuomba, tuombeane. Niombe nikuombee, tukutane katika hii channel, tufundishane na tusimulie ukuu wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo awatende mema na hawabariki. Napowarudisha pale kwa Minister Philip kwa moja mbili, alafu mtumishi wa Mungu pale atakuwa anatufungia. Bwana hawabariki, Bwana awatende mema. You follow us at Minister Philip Kengura at YouTube. You like, you subscribe, you invite a friend, you invite a neighbor. Njoo tumwabudu Bwana pamoja. Shalom, shalom, shalom.
Asante kwa mafundisho mazuri. Mungu wa mbinguni tie nguvu. Mtazamaji ambao unatuangalia masaa haya, naomba tu uweze kuchukua hatua jinsi ambavyo hawa walikuwa ni wagonjwa tu, lakini walikaa chini wakasemesana. Nafikiri kuna kitu ambao kinakusumbua unashindwa kukishare na mtu, ama unashindwa utatoka aje hapo. Ni masaa mazuri na ni wakati mzuri uweze kuchukua hatua tu, uamue wewe mwenyewe jinsi ambavyo waliamua wakasema, hata tukikaa hapa tutakufa, hata tukienda pale labda wakitushika watatuhifadhi, lakini kama watatuua tutakufa tu. Na wewe kuna situation ambao uko, kuna kitu ambao kinakusumbua miaka, kuna ugonjwa ambao umekusumbua siku nyingi, kuna kitu ambao labda ulifanya kinaendelea kukurudisha nyuma, kuna kitu labda kilitendeka kwa familia yenu, unajua tu unasikia story lakini umeshindwa, utatokaje? Ni wewe tu, mtu mmoja tu aweze kutoka kwa hiyo familia, aweze kuchukua hatua, ili hatua iweze kuokoa watu wengine, ili hatua iweze kufungulia watu wengine. Kama labda kuna kitu ambao familia yenu inafanya, kuna ugonjwa ambao unaendelea kuzunguka kwa familia yenu tu, kuna ugonjwa ambao unaendelea kuzunguka, wanasema ni inakuwa inherited. Hiyo toka hapo mahali huko, toka, nenda kwa Mungu, muombe Mungu aweze kukuondolea kabisa, aweze kuwaondoa, aweze kuwakatanisha na hayo magonjwa ambayo yamewasumbua. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya masaa, wacha tuweze kuomba na Mungu wa mbinguni awalinde. Tuamini na tuombe.
Amen. Amen.
Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwa wema wako Mfalme. Baba inuliwe, Bwana wa majeshi upewe sifa. Najua kuna mmoja wetu, kuna wawili watatu ambao Bwana watasikia Bwana ili neno na wataguswa Bwana na ili neno. Naomba tu Bwana wa majeshi uweze kutenda kitu juu ya maisha yao. Naomba tu Bwana uweze kuweka nguvu zingine juu ya maisha yao Bwana, ili Bwana ile situation ambao wako Bwana wa majeshi waweze kuondoka hapo mahali, ili Bwana wa mabwana pale mahali wako Jehova waweze kuondoka, Ili Bwana milango yao iweze kufunguka, ili Bwana hayo magonjwa yaweze kuondoka, ili Bwana hiyo kukosa hata kazi Bwana kuweza kuisha katika ile familia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba tu Bwana wa majeshi uweze kuwafungulia wale watu. Naomba Bwana wa mabwana uweze kufungulia ile familia. Naomba Bwana wa majeshi uweze kufungulia ile nyingine. Ile hatua Bwana atakapoichukua, Bwana naomba tu uweze kukaa naye. Bwana naomba tu uweze kukaa naye, ili Bwana uweze kumtoa katika mahali yuko, ili uweze kumpeleka mahali kwingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe Bwana, upewe sifa kwa kuwa wewe unaweza yote, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Amen.